Sisi tuko watu watano, lakini mwenzetu hali yake mbaya, tunaomba umsaidie, umsogeze hadi kijiji cha mbele, ili kusudi yani tuje tumkute mbele, tujue tutafanya nini. Yule raia hajakataa kabisa, alikubali. Ikabidi akampakia mwenzetu akatangulia mbele. Sasa wakati alivyotangulia mbele yule mwenzetu, tukabaki wanne, nikabakia mimi na Jose, akabakia na yeye Kijembe ambaye ndo mkubwa wetu, na mwingine mdogo ambaye alikuwa naye Kijembe, lakini yeye sio mdogo kupita yule alokuwa anaumwa. Kwa maana hiyo, yani pale kilichotokea, wale walitangulia mbele, lakini baada ya kutangulia mbele, unajua kuna poli kubwa sana, msitu mkubwa. Kwa hiyo ina maana mtu alikuwa akiongea wa mbele, wa nyuma unasikia, hata kama ilikuwa mita 5 hivi, akiongea mtu hata kama ile anaongea kawaida kama ninavyoongea mimi, wa nyuma wewe unasikia. Nilichosikia ni kwamba waliongelea kwa kuhusu mimi, walisema huyu jamaa amechoka sana. Kwa hiyo tutakavyoenda huko mbele tukimkuta yule ndugu yetu, huyu jamaa tutamzubaisha pale, tutakaa kwenye kimvuli, najua atapitiwa na usingizi. Na hilo swala lilikuwa ni kweli, mimi lazima ningepitiwa na usingizi kutokana na uchovu mkubwa sana. Kwa hiyo walichopanga wao, mimi nikiwa nimelala, yani ule Kijembe aje anipige kitanzi, anipige robali, alafu achukue hela waniache pale. Lakini mimi nilisikia kwa bahati nzuri, nikamuelezea Jose, nikamwambia Jose, no, hao wanapanga kitu kibaya kwangu na mimi siwezi nikafa nikiwa vitani. Mimi nataka nirudi vitani nikiwa nimeshinda. Kwa hiyo hawa, hii plan yao walopanga hii, mimi naipangua. Ina maana tukifika pale kwa mgonjwa, mimi nitaignore kama nataka kwenda kuomba maji nyumba ya pili. Ila nitakapoenda kuomba maji, wewe mwenyewe utajiongeza. Utajiongeza vipi? Siwezi nikakwambia ujiongeze vipi, utajua mwenyewe. Akasema sawa. Ikabidi tukaongozana bwana, kweli wao wakawa mbele, kukawa kama kuna hamna ile urafiki kama wa mwanzo kutokana.